Majeshi ya Urusi yaling'amua mashambulizi mengine mawili ya Ukraini katika mkoa wa Kursk mwa nchi hiyo ya Urusi. Kabla ya undani wa ripoti, yanakukumbusha ujiunge nasi kama bado hujafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, na asante kama tayari, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Jeshi la Urusi lilivuruga mashambulizi ya vitengo vya vikosi vya jeshi la Ukraini kuelekea makazi ya Kosenevo na Malaya Loknya katika mkoa wa Kursk, ambako kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kwamba Ukraini alipoteza takribani wanajeshi 30 na mwanajeshi mmoja wa Ukraini aliweza kujisalimisha. Kabla ya undani wa ripoti, nakukumbusha uweze kujiunga na karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako huko pia kila siku matukio kadhaa ama matukio mbalimbali kutoka mstari wa mbele yamekuwa yakipatikana, ambako pia huko napata nafasi ya pekee kupata matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Ambacho napaswa kufanya ni kutuma kiasi cha shilingi 1000 kwa nambari ya Tigo ambayo pia ni Tigo Pesa kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Nambari ya awali ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupata hizo habari matukio imebadilishwa kwa sababu ya kiofisi, hivyo pia kwa sasa ukihitaji kujiunga na grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya habari zaidi za matukio kutoka mstari wa mbele, basi unaweza ukanitafuta ama ukanipigia simu ama ukanitumia meseji kwa njia ya 0679619650, ambako unaweza ukanitumia moja kwa moja kiasi cha shilingi 1000. Hicho ni kama kifurushi cha kujiunga kwa wiki, ili pia kupata habari matukio kutoka mstari wa mbele moja kwa moja. Na pia unaweza ukajiunga kwa mwezi ambako utalipia kifurushi cha shilingi 3500, ambako pia utapata nafasi ya kujiunga kwenye grupu la WhatsApp na kuwa unapata habari zote ambazo pia zinakuwa zinajiri katika mstari wa mbele baina mwa mzozo wa nchi hizo mbili, yani Urusi na nchi ya Ukraine. Na pia kuna matukio mengine kutoka huko Mashariki ya Kati, nazungumzia nchi ya Israel pamoja na vikosi vya Hamas na Hezbollah. Hivyo na kukaribisha na karibu sana uweze kujiunga na grupu la WhatsApp la JMTV kwa ajili pia ya ripoti zote ambazo zimekuwa zikipatikana huko live, ambako kwa mujibu wa kanuni na masharti ya YouTube haziwezi kupatikana hapa, hivyo unazipata kwa njia hiyo ya WhatsApp. Karibu sana uhabarike kimataifa. Jeshi la Urusi lilivuruga mashambulizi ya vitengo vya vikosi vya jeshi la Ukraini kuelekea makazi ya Kosenevo na Malaya Loknya katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambapo kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai ya kwamba Ukraini alipoteza wanajeshi takriban 30 na mwanajeshi mmoja aliweza kujisalimisha. Aidha, majaribio ya vitengo vya majeshi ya Ukraini ya kushambulia kuelekea makazi ya Kosenevo na Malaya Loknya yalikatizwa huku hasara za adui yani Ukraini zilifikia wanajeshi 30 kuuawa na kujeruhi wengine kadhaa, ikiwemo pia uharibifu wa vifaa kama vile magari mawili ya kivita ya kupambana na magari mawili yaliharibiwa, ambapo pia huduma mmoja ya Ukraini yani mwanajeshi mmoja alijisalimisha, kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Ulinzi kutoka nchini Urusi. Operesheni za kurekebisha upya na kutafuta ili kuharibu makundi ya hujuma za maadui katika maeneo yenye misitu zinaendelea hadi sasa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Wizara hiyo ya Ulinzi ya Urusi imesema Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 8,200 tangu kuanza kwa mapigano huko katika mwelekeo wa Kursk nchini Urusi. Kwa ujumla kabisa, wakati wa operesheni za kijeshi katika mwelekeo huko mkoani Kursk nchini Urusi, Ukraini amepoteza zaidi ya wanajeshi 8,200 tangu kuanza kwa uvamizi huo Agasti 6, yani mwezi uliokwisha kupita mwaka huu. Lakini pia vifaru 76, magari 36 mapigano, wahudumu 67 wa kivita, magari 521 ya kivita, magari 242 ya ulinzi, vipande 56 vya silaha, vizindua 16 vya mifumo mingi ya roketi, ikiwa ni pamoja na vitengo vinne vya HIMARS MLRS na viwili vya rada ya Marekani na mifumo mitano ya kupinga makombora ya umeme.
Wizara hiyo ilifafanua ya kuwa operation ya kuharibu ubabuzi wa kigongo cha silaha cha Ukraini bado inaendelea hadi sasa na hadi muda kutoka kwa ripoti hii. Na pia usafiri wa ndege wa jeshi la Urusi umeshinda brigades 6 za jeshi la Ukraini katika eneo la Kursk na kushambulia akiba katika eneo la mkoa wa Sumy, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo, ambapo mashambulizi ya angani, moto wa mizinga na vitendo vya kijeshi vilitumiwa kuharibu viwango vya majeshi na vifaa vya 21, 22, 61 na 115 vya kushambulia makundi, brigedi ya hewa ya 82 na brigedi ya 1004 ya usalama na ya msaada katika maeneo ya watu ya Aponovinka, Boki, Bakovo, Vishinevinka ya hewa na Krasnobivaskoe, ambapo pia idara ya kijeshi ilitaja ya kwamba anga ya uendeshaji taktiko ilifanya mashambulio katika mkoa wa Sumy nchini Ukraini kwa maeneo ya mkusanyiko wa vikosi na vifaa vya kijeshi vya akiba ya mashine ya 21, 22 na 41, masi tanki ya 17, 80 na 95 na pia brigedi ya kwanza mpaka ya 101 na 103 pamoja na brigedi ya 197. Na pia wafanyakazi wa jeshi la Urusi waliharibu ghala kubwa la makombora na silaha za vita vya kijeshi la Ukraini katika mkoa wa Sumy, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo. Wakati wa shughuli za kurudisha hisia katika eneo la kijiji cha Nizhnyaya Syrovatka ambako ni sana kilomita 5 kusini mwa mji huo wa Sumy, wanajeshi wa Urusi waligundua ghala kubwa ya roketi na silaha za mizinga au risasi na mali za kijeshi za majeshi ya Ukraini baada ya uchambuzi wa kina wa data zilizopelekwa na za kiintelijensia na uthibitisho wa shughuli ya uchaguzi wa raia wa Ukraini katika eneo hilo, iliamliwa kufanya mgomo wenye maandishi kwenye kituo cha kijeshi, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi kutoka huko nchini Urusi mnamo Septemba 1 ya mwaka 2024. Kutokana na mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na wafanyakazi wa taasisi ya Iskander-M ya Urusi Armed Forces, ghala hilo pia liliharibiwa kabisa. Mwisho wa taarifa ya muda huu, na pia karibu sana, na pia nakukumbusha uweze kujiunga na huduma ya kupata habari video kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko kila siku matukio mbalimbali kutoka mstari wa mbele yamekuwa yakipatikana, ambako unaweza pia ukajiunga kupitia nambari ya 0679619650, ambako nambari ya awali kabisa ambayo ilikuwa inatumika kupata habari hizo imebadilishwa kwa sababu za kiofisi. Hivyo pia kwa sasa unaweza ukapata habari video ama matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia nambari ya 0679619650, ambako maelezo zaidi ni unatuma kiasi cha shilingi 1000 kwa ajili ya kujiunga na huduma hiyo, ambako unakuwa unapata habari video kwenye grupu la WhatsApp kwa muda wa wiki moja, ama pia unaweza ukajiunga kwa mwezi, ambako kwenyewe unapata huduma hiyo ya matukio moja kwa moja kwa kiasi cha shilingi 3,500. Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ama unaweza kutuma meseji kwa njia ya kawaida ama WhatsApp ili pia kupata maelekezo zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukapata huduma hii kiurahisi kabisa kwa njia ya grupu la WhatsApp, ambako pia matukio hayo mengi kuyapata kwenye chaneli ya YouTube ni vigumu kwa sababu pia masharti na vigezo vya YouTube vinakataza baadhi ya matukio kutoka mstari wa mbele kuyaweka moja kwa moja kwenye jukwaa hili la YouTube. Asante na pia karibu sana JMTV kwa ripoti na habari zaidi ambazo kila siku pia tumekuwa tukikufahamisha kutoka Urusi, Ukraine na mataifa mengine kadhaa, hasa huko Mashariki ya Kati, hasa katika nchi ya Israeli.